Tumefanya mambo makubwa, mambo ya kihistoria ambayo kwa kweli kwa muda mrefu watu tulikuwa tunajiuliza yanawezekana haya. Mfano, tumehamia Dodoma, lakini zaidi ya yote ndani ya miaka 4 tumefufua moyo wa uzalendo, moyo wa nidhamu katika taasisi nyingi na katika utumishi wa umma, jambo ambalo lilikuwa limeshakuwa kero kwa wananchi, hasa hasa vitendo vya ubadhirifu wa mali ya umma na rushwa vilikuwa vimekithiri na vinaathiri kwa kiasi kikubwa juhudi za maendeleo ya taifa letu. Lakini kwa kipindi cha miaka 4 tumeweza, wale wala rushwa mapapa wamefikishwa mahakamani, wamekamatwa. Nidhamu ndani ya utumishi wa umma imeimarika. Haya sio mambo madogo, ni mambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru uongozi wa nchi na Watanzania walio wengi. Ukikutana nao wanasema mwaka 2015 walifanya uamuzi wa busara kuchagua serikali, kuchagua rais na watendaji ambao wanatuongoza vema kuelekea kuipata Kanani tunayoitafuta.
Sisi ni Tanzania Mpya.